Vipi? Hope mko poa, pia mko fresh. Kama mtakumbuka ile elimu majani, baadhi iliwasaidia lakini wengi walishindwa kuifanya. Kwa wakawa na maswali mengi, na maswali mengi, na maswali mengi. Sasa mimi nilichofanya ni kama kuja kuifanya kwa vitendo ambapo kila mtu ataweza kuelewa. Kwa hiyo muhimu ni kufuatilia video mwanzo mpaka mwisho. Nitakuwa kusanya majani yako 10. Jamii yote ya majani. Jamii yote majani ya kijani lakini 10. Lakini kumbuka majani, kama mtakumbuka vizuri mwanzo nilisema utayaandika jina la mwenzako. Hasa kwa mimi namtolea mfano Obi ambaye ndo huyu nimemwandika hapa. As you can see. Nimemwandika Obi kwa majani yako 10. Nitaanza kuonyesha kama ifuatavyo. Kwa hiyo utakusanya majani yako 10 ya mti mbalimbali lakini ya mabichi kama hivi. Andika kila jani moja, andika jina lake. Yaani kama anaitwa Obi, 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 majani yote 10. Washa mshumaa wako, kaa sehemu safi, hakikisha umejisafisha mwenyewe binafsi. Utaanza kuchoma jani la kwanza. Haya, naanza kuchoma jani la kwanza. Nalishika hivyo. Unataja jina la huyo mtu ambaye ni mimi namtaja Obi. Unasema Obi, naunganisha upendo baina yangu na wewe. Obi, naunganisha upendo baina yangu na wewe. Ukuja nikiendelea kuungua, unasema tena Obi, naunganisha upendo baina yangu na wewe. Na vizuri ni kuhakikisha kwamba limeungua mpaka likaisha. Hili ni jani la kwanza, unasema hivi huku ukilichoma kwenye mshumaa kama hivi. Obi, naunganisha upendo baina yangu na wewe. Tunashauri tumia majani mabichi ili moshi utoke, maana majani makavu mara nyingi hayana moshi, yanaungua chapuchapu yanaisha, ila majani mabichi yana moshi ambao unaenda hewani. Kwa Obi, naunganisha upendo baina yangu na wewe. Unarudia maneno hayo huku jani lako likiungua mpaka pale ambapo utahakikisha jani limeisha kabisa kama hivi. Hilo jani la kwanza limeisha. Unaenda jani la pili ambalo pia lina maelekezo yake. Kumbuka jani la pili pia limeandikwa jina lile la mtu wako. Kwa hiyo utaandika la mtu wako ambaye unataka hivyo. La kwanza unaweka pembeni, umaliza.